أشرقنا بالجمال يغور الكون ضياء وظلام الليل زال. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار.
Madrasatul Aqsa yetu, nuru yake yawakayo na chemichemi ya elimu na mwongozo.
Madarasa yetu ya Aqsa inavuma, masomo ya kila aina inavuta. Qurani, hadithi, tauhidi jaza uta, usiache khatina imla utavuka. Na fiqhi fahamu yakini bila juta, na fiqhi fahamu yakini bila juta. Kila aina inavuta, Qurani, hadithi, tauhidi jaza uta, usiache khatina imla utavuka. Na fiqhi fahamu yakini bila juta, na fiqhi fahamu yakini bila juta.
Mshikamano kudumu, baraka za shuka pia. Tusiache juhudi zetu, tushikamane kwa nia, tusonge mbele kwa pamoja tukiwa sauti moja, ili tuipe madrasa yetu mwanga kama wa nyota.
Madarasa yetu ya Aqsa inavuma, masomo ya kila aina inavuta. Qurani, hadithi, tauhidi jaza uta, usiache khatina imla utavuka. Na fiqhi fahamu yakini bila juta.
Gavana amejaribu kupanga pesa at least ya kusaidia mambo yenu ya mahitaji ya afya. Kuna wale ambayo hawajiwezi kabisa, hata kwenda hospitali ni ngumu, kulipa pesa ya hospitali ni ngumu, wako wagonjwa, wako nyumbani, na hawa ndio ambaye mashekh pia wanategemea kupata pesa kidogo kutoka kwao, ndio ambaye watoto wanafunzwa. Sisi kama serikali tumesema tunatenga pesa zaidi ya milioni 18 kujaribu kupatia households 3,000 ambaye wale hawajiwezi kabisa waweze kupatiwa insurance ambayo watajitibu naye mahitaji yao ya afya yote. Watoto, mama, mzee, wote watakuwa kwa hiyo katika category. Na sisi kama serikali tunajua ya kwamba mashekh ambayo wako hapa mbele yetu, ile malipo wanalipwa ni kidogo sana. Ni kidogo kusema kweli. Hata wengine watoto wako hapa ni mayatima, hawachukui pesa kwa sababu wanajua ni mayatima. Kwa hivyo ile pesa ungefaa kupata inakuwa kidogo. Kwa hivyo sisi hawa pia tutaangalia kwa sababu hawa pia ni vulnerable. Tutakaa chini na mashekh ambaye director pia kwa hapa hivi, tutakaa chini na hao tupange ni kina nani ambaye wanajua wakati ya hao mashekh ambaye wako down, wako chini, ambaye tunaweza kuwasaidia kuwapatia bima ya kitaifa kupitia kaunti ya Isiolo ndio waweze kujisaidia inshallah. Tupunguze uzito ile ambayo watakuwa nayo pande ya mahitaji ya afya. Ya pili, mimi wakati mwingine tulikuwa hafla hii sehemu ya Oladima, wale masheikh walikuwa hapo, waliniomba vile saizi walisema mambo ya manyumba, tukawaongezea na nikajenga nyumba moja ambayo tulifanya kama madrasa. Hiyo nilikamilisha. Kuna ingine ambaye niliomba tukiwa kwa kina Sheikh Sudi, gari barabara ilipita hapo, madrasa ilivunjwa, darasa moja niliomba, lakini mpaka leo niko na deni yake. Hiyo deni nitalipa inshallah, na baada ya deni hiyo deni kumaliza, hapa pia tutaweka madrasa room moja inshallah. Inshallah hiyo madrasa tutajenga. Kwa hivyo sisi tuko pamoja katika hali yote. Yangu ni kuomba tu vile ndugu alikuwa anasema, hali ilikuwa hali ya taharuki ilikuwa hapa katika serikali yetu, lakini vile nilivyowaambia, serikali ambayo inajengwa juu ya msingi ya dini ambayo iko na nguvu ya Mwenyezi Mungu, serikali kama hiyo haiwezi kwenda tu namna moja ama kirahisi. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupatia sisi nguvu na kuturudisha kwa uongozi, na leo hii tuko imara zaidi hata mara ya kwanza.
Shukuru Mungu, Sheikh Shuaib na Sheikh Mohamed Nur ni wakali kwa watoto wako. Kwani kama hakuna watoto hapa, Sheikh anakuwa mkali kwako kwa sababu gani?
Iko biashara mko naye nje ya madrasa? Hakuna. Kwa hivyo Sheikh anakuwa mkali kwa sababu anataka maslahi ya mtoto wako. Shukuru Mungu. Na ikiwa Sheikh siku ile atakuachilia, akwambie wewe umekuja leo, aingia tu, ujue mtoto wako amepotea. Hii ndio kitu unafaa kufikiria. Kwa hivyo mimi nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, tufikirie sana kuhusu hii kitu.
Ile changamoto inatokea kama ni aibu zetu sisi wenyewe kwa wenyewe, tunafaa tusuluhishe wapi? Hapa. Hakuna mtu atatengeneza hii madrasa kama sio wewe mzazi. Sawa jameni? Hakuna mtu mwingine. Nguvu yako, bidii yako wewe ndio itafanya hawa pia wapate nguvu ya kuendesha hii madrasa. Wazazi, msichukue madrasa kama ya Sheikh Mohamed Nur. Na hapa pia mi huwa naongea na wazazi wangu sana. Naambia msichukue madrasa kuwa ni yetu sisi. Wewe kama mzazi chukua madrasa kama ni yako. Tunaelewana? Vile mambo yakiharibika ndani ya boma yako utaihandle wewe kama wewe. Leo tuna tabia moja ya wazazi inatokea, makosa ikitokea madrasa, wewe badala ya kusuluhisha unapeleka kwa jirani yako. Maalim fulani hivi na hivi, atakusaidia kweli jirani?
Tuna jukumu la kulea kizazi cha siku za hizi kinachojiita Gen Z ama hawa si hata chini ya Gen Z, sio? Hii ni jukumu kubwa sana kuleta wanafunzi ama kuleta hawa wanafunzi katika kisomo ya dini. Vile mnapojua, mnajua kipo katika hatari kupotea hawa vijana. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi nataka kusema hapa bila kuficha hapa ya kwamba yale ambayo yametufanya tuendelee kuangaza pamoja na kazi zingine ambazo tuko nazo ni kwa ajili upotevu imekuwa mingi sana katika watoto wetu. Kwa hivyo ada ambayo pengine tunachukua katika hii kwa njia hii inahakikisha ya kwamba sisi walimu alhamdulillah ni malezi wapati kutoka hiyo, lakini tusifikirie kwamba ada ambayo tunalipisha watoto inakuwa sababu ya sisi tuko hapa. Tunajua ya kwamba malezi ya wazazi wetu ama wazazi wengi wamedhoofika kulea watoto. Kwa ajili wamedhoofika kulea watoto, tukaona ya kwamba ile njia nzuri kulete watoto katika dini ni kulea juu ya dini. Kwa hivyo insha Allah taala tujue hivyo. Lakini kipaumbele yetu, kipaumbele ambao tunaweka yetu ni nini? Kulete hawa wanafunzi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufikire hivyo. Kwa hivyo ujue ya kwamba tukikuwa hapa tuko na malengo yetu. Sisi tukikuwa hapa tuko na malengo. Malengo yetu kubwa ni kulete vizazi vijavyo, yani kuwalea vizazi vijavyo juu ya dini.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao kwamba walikuwa wameenda safari na bila taarifa ya madrasa. Wanafunzi kama hao wanachukuliwa, wazazi wanapatiwa tuseme semaje, kama adabu kwa sababu wanachukua mwanafunzi unampeleka na wanafunzi wengine wanasoma, na hii haifai katika madrasa yetu. Hiyo labda kwingine, lakini hapa kwetu kama wanafunzi wengine wanasoma, lazima wanafunzi wako wakae hapa hapa mpaka siku ambapo kwamba wanafunzi wengine watafunga, wote wataachiliwa. Pengine tungependa wanafunzi wetu inshallah next time, next year wakija hapa, kila mwanafunzi avae uniform. Na uniform yetu tumesema wavulana wanavaa uniform ya kanzu ya blue na kofia nyeupe inshallah, na upande wa wasichana wanavaa buibui nyeusi pamoja jilbabu pia nyeusi, jilbabu na buibui yote iwe nyeusi inshallah.
Wargan warri olla kanaa hin beeku. Deemum deemtee deemtee masaajida haa jaarran. Madrasa dhabne. Madrasa kaan namni meeshoo armaa dhufeen nu kaas. Ba'oo tana hin beektanii. Obis kaawuntii cabsanii ennaani naafi goolee hin beektan mucaa goolee dhankaa olla kenna kana waliin kadhannee dhumnee arma ijaarree madrasa kana babban ka maalinkii kun waliin jiru. Madrasa kun akkasiin simaam. Kalaasun lamaallee maalinkii wazaazin hin beekti maalinkii garni kadhateef hin beeknu itti kan nuudar. Ammoo challenges tokko qaba. Ani Sheekh Abdirashiid kana madrasa waliin gadaasine Al-Abraar. Ani chairman madrasa suni gaafas.
Dhibuma sun tarkanu qabu tarmallee harkaa qabu. Waan tokko dhibii harkanu qabu challenges guddooni classes waan kana hin qabu. Class kan kilaasii kun hin qabu. Ijoolleen walirra ciifti. Taan dhibiin beese fi roobeesse iskuula nu gubete nama tana beese akkolee baase.
Allahumma zid lahum ya rabbal alamin. Allahumma zid lahum ya rabbal alamin. Innaka anta ala ma tasha'u qadir. Ka cufti haja qab Rabbi haja isa guutinaaf, ka dhib qabule Rabbi dhib keessa baasin, ka gartee dhiphin qabule Rabbiin dhiphin keessa baasin, ka haja qabule Rabbiin guddaan haja isa guutinaaf, ka ilmaan isa qabule ilmaan isa Rabbiin guddaan Quraan kii barsiisinaaf, diinii ta Rabbiin barsiisinaaf, ilmaan kee Rabbiin guddaan nu dura bulchin, ilmaan kee ilmaan diinii barattee yani takka tana kiongozi diinii taate Rabbiin guddaan nu tolchin, ilmaan kheer kee Rabbiin nu tolchin. Daktari keenyallee Rabbiin guddaan fayya kenninaaf, waan inni harka qabu kaayuu gartee hojii kanallee Rabbiin guddaan sablisinaaf. Yani waan gurguddoo tarqaba hojii guddoo tarqaba hojii tan Rabbiin guddaan sablisinaaf, Rabbiin guddaan sablisinaaf. Gabana keenya isallee Rabbiin guddaan kiongozi ta'e cuuf Rabbiin guddaan nu duratti bulchin, Rabbi sablisinaaf. Allahumma yassir umurahum fa innahu la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin